Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Shalom shalom. Ninaomba nishare na wewe maneno haya ya baraka na ya utukufu wa Mungu kwa dini zote, kabila zote. Manake Mungu tuliye naye si Mungu wa dini wala si Mungu wa kabila. Kitabu chetu ni cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wake wa 13. Biblia inasema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Unapitia mambo mengi katika maisha yako, unapitia magumu ya kukuvunja moyo, unapitia mazito ya kuwaza kwamba duniani niko kwa bahati mbaya, unapitia changamoto mbalimbali, huwezi kuzielezea kwa lugha ya binadamu na mtu akakuelewa. Unapitia mambo makubwa mazito ya kukatisha tamaa. Imefika mahali unawaza ni bora ujiue kuliko kuishi, kuliko unayoyapitia mateso mazito. Nisikilize mtumishi wa Mungu, wanaweza kawa watu wa karibu yako ni chanzo cha kukupitisha wewe kwenye matatizo ulionayo. Watu wa familia yako ndio wanakupitisha kwenye magumu. Anaweza kawa ni mjomba, anaweza kawa ni baba, anaweza kawa ni mama, anaweza kawa ni shangazi, anaweza kawa ni kaka, anaweza kawa ni dada, anaweza kawa ni bibi, anaweza kawa ni babu. Watu wa nyumbani kwako wamekuwa chanzo cha msiba wako. Mtu ambaye ukutegemea angekuumiza ndiye wa kwanza anayekuumiza. Kila uzito unaopitia una mwanzo na mwisho, na mwisho wa magumu unayoyapitia ni wa furaha kuliko mwanzo wake. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Leo hii unapitia mazito, ila kesho utaruka kama mwanandama aliyetoka kunyonya kwa mamaye. Mungu anasema kila jaribu lina mlango wa kutokea. Watu wamekuzomea, watu wamekukataa, watu wamekukimbia, bosi amekuinukia kazini, wafanyakazi wenzako wanakupiga vita kazini. Ni wakati ambao unaopita kwa muda mchache juu ya maisha yako. Kila jaribu lina mwanzo na mwisho, na mwisho wa kila jaribu huwa ni ushindi na furaha isiyopita tufani. Kwa hiyo nisikilize mtumishi wa Mungu ambaye unanisikia popote ulipo, usivunjike moyo, usikate tamaa, usitamani kujiua, usitamani kufa, kwa manake Biblia inasema Mungu akasema, nayajua mawazo nayokuwazia wewe ni mawazo mema ya kukupa tumaini nyakati zako za mwisho. Kwamba wanadamu watakuwazia mabaya, wanadamu watakusukuma kwenye mateso, ila Mungu anakuokoa na mateso yao yote. Usione Mungu hayupo, Mungu yupo. Usione Mungu akusikii, Mungu anakusikia. Usione Mungu anachelewa, yeye anasema mimi si Mungu ninayechelewa, si Mungu niliye mbali, ni Mungu niliye karibu, wala sichelewi, na ahadi zangu ni za milele, ahadi zangu hazina kipimo. Wakati wa Bwana ukifika, unaona ukuu wa Bwana. Kwa hiyo watu waache wakuinukie. Magumu unayoyapitia ni kwa muda tu. Wewe kufutwa kazi ni kwa muda tu. Wewe kukataliwa ni kwa muda tu. Watu kukutenga ni kwa muda tu. Watu kukuacha ni kwa muda tu. Ndoa yako kuvunjika ni kwa muda tu. Kushindwa kimasomo ni kwa muda tu. Kuna wakati wewe ambaye uliolia hautalia tena, utacheka. Biblia inasema kitabu kile cha Isaya 43 ule mstari wa 2, upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, upitapo katika moto hautateketea. Kwa maana mimi Bwana Mungu wa majeshi niko pamoja nawe ili nikuokoe, asema Bwana. Mwangalie Shadrach, Meshach na Abednego, walipita kwenye tanuru la moto na waliwaza kwamba kuwatupa kwenye moto ni kuwaangamiza na kufunga ndoto zao, lakini hawakujua kwamba wanawasukuma kwenye hatima zao na kuwa watu wakuu katika nchi ya ugeni Babeli. Sio Shadrach, Meshach na Abednego tu peke yake, alikuwepo Danieli. Danieli alitupwa kwenye tundu la simba.
Lengo kwamba wakomeshe ndoto za Danieli. Lengo la wale watendakazi wenzake, wafanyakazi wenzake, wakuu wenzake waliomchongea Danieli kwa mfalme, walikuwa wanataka Danieli ashushwe chini, wawe wainuliwe juu. Na ndivyo unavyonisikia kwenye kazi yako, wako wanaokuchongea bosi akuchukie, wapo wanaokuchongea kwenye familia ili familia wakutenge, wako wanaochonga. Danieli kutupwa kwenye tundu la simba, si kwamba walimtenga na mkono wa Mungu, walimfanikiwa kumtenga na mfalme, lakini hawakufanikiwa kumtenga Danieli na Mungu. Naye yule yule Mungu aliyeishi na Danieli na kumpigania Danieli miaka yote, akumwacha ndani ya tundu la simba, ndani ya shimo la simba wenye vinywa vikali. Na ndivyo kwenye matatizo yako, Mungu hajakuacha. Mungu yuko na wewe. Wamekusukuma kwenye majaribu, lakini Mungu yuko na wewe. Danieli walimpeleka kwenye tundu la simba, ndani ya shimo la simba wenye vinywa vikali, Mungu akajitukuza. Na Mungu leo hii ajitukuze kwenye matatizo waliokusukuma adui zako. Mungu ajitukuze kwenye matatizo waliokutengenezea watu wa familia yako. Danieli kutoka kwenye tundu la simba na kuwa waziri mkuu aliyepandishwa cheo juu zaidi. Na wale waliomuinukia Danieli kwa mabaya wakaingizwa kwenye tundu la simba. Mtego wanaokutegea utawanasa wao wenyewe. Shimo wanalokuchimbia wataingia wao wenyewe. Kwa hiyo na mawe wanaokurushia yatawaponda wao na watoto wao. Usilie kwa mazito, usilie kwa magumu, usichoke, usimwache Mungu kwa yale unayoyapitia. Songa mbele na Mungu, usiwaangalie wanadamu, mwangalie Mungu. Hata kama wakirusha mishale yenye sumu, mishale inayoumiza, mishale ambayo inayochoma na kulalua, mwangalie Mungu aliyemtenda miujiza. Mwangalie Mungu ambaye hana mwisho. Mwanadamu ana mwisho. Mwanadamu hataishi milele. Mwanadamu hata awe na nguvu kiasi gani, hata awe ana cheo kiasi gani, hata awe ana pesa kiasi gani, mwisho wake ni kwenye futi 6. Mwangalie Mungu asiyeingie kwenye futi 6. Mwangalie Mungu asiyeingizwa kwenye jeneza. Mwangalie Mungu asiyevishwa sanda. Mwangalie Mungu asiyekuwa na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Mwanadamu ana mwisho. Nayo unayoyapitia yanayotengenezwa na wanadamu, yanayotengenezwa na shetani, na yenyewe pia yana mwisho. Ila Mungu awapendaye awaokoa na magonjwa yao yote, huwaokoa nafsi zao na kaburi. Mungu akubariki, songa mbele, usilie tena. Mungu yuko na wewe. Amen.